Tano nyingine imeisha. Ninachowalaumu wachezaji wangu, wanapofungwa hawajaribu kusafa. Na alafu nimegundua leo mchezo wa leo ni tofauti na tuliocheza na Azam. Na isitoshe juzi kulikuwa na mvua na hali ya hewa ilikuwa si nzuri, lakini wamecheza mchezo mzuri sana. Ila leo kidogo mchezo wameupoozesha, haukuwa ule mchezo wa kasi.
Kwa hiyo hujaridhishwa na kiwango ambacho ameonyesha timu yako?
Leo sijaridhishwa kwa kweli, japo mpira ulikuwa wanajaribu. Unajua tushazoea kwamba pasi zikiwa nyingi ndo watu wanajua ndo mchezo mzuri, lakini jaribu kufungua njia uondoke uende ukapate goli, lakini wao hilo lilikuwa japo tumekosa kosa goli kama tatu hivi za clear. Ni uhodari wake Metacha Mnata amejitahidi kuokoa mishinanga kama ile, amejitahidi. Lakini jaribuni basi, mnapopokonywa mpira basi jaribuni kufuata mkabe mtu. Mtu anapokonywa mpira basi anakaa hapo hapo kama nguzo ya TANESCO, inakuwa haipendezi. Mimi nachomlaumu Chama, unajua mpira brother, sio kwamba mpira haujui, unaujua mpira, lakini acha kuhold mpira, tafuta chance, mpe mtu afanye kazi. Unakaa sana na mpira katikati bro, unatuumiza. Mpira haiko hivyo. Unajua vile vitu vyako unavyotaka kuvifanya, unless otherwise umeshapata goli, unless otherwise umeshapata goli ya isa 3 4, fanya mambo yako. Lakini wewe umeshafungwa, bado unafika karibu na engo ya box, hata shuti moja la kusema gonge mwamba hamna.
Ndio, unazungumziaje kiwango cha mshambuliaji wako Meddie Kagere? Maana tumeona leo labda ametumiwa sana. Unadhani alistahili kutolewa?
Ni yale ni maamuzi ya mwalimu kwa sababu alishajua pale Meddie Kagere labda wamemdhibiti sana mabeki nao walikuwa wako vizuri, kwa sababu unajua mtu akishakuwa anaujua mpira na anajua kucheza na wachezaji kupita katika engo.
Kwa jicho lako wewe mwenyewe binafsi, wewe kama shabiki,
Ahmed Kagere ni mzuri, sio mbaya, ni mzuri, anajua mpira, lakini ni maamuzi ya mwamuzi kwamba kaamua mtoe huyu amwingize, sababu wote ni wachezaji wa Simba na wanahitaji kucheza. Huwezi ukamwacha huyu huyu asicheze, wote ni wake, sababu wote wako kwenye timu moja. Kwa hiyo lazima amefanya hesabu hiyo, sababu ashajua kwamba hawa huyu nikimuingiza kuna kitu atakifanya pale, labda alishamuona Kagere kuna kitu hajakitendea haki, ngoja aingie huyu. Lakini sio kwamba ni mbaya, ni mzuri, ana goli 14 sasa hivi, utasema ni mtu mbaya? Ni mpira tu, na mpira umetokea, wenzetu wamepata goli, wamepata matokeo, alama tatu, wanaendelea na sisi tunaendelea kutafuta pointi nyingine kwa mechi nyingine zinazoendelea, tuchukue ubingwa wetu. Ila nimechukia tu kitu kimoja, huu ubingwa yani unakuwa haunogi, huyu mtu kama haunogi kabisa, yani tayari wameshatuwekea gazeti wamelichafu,
Usipofunga ndio kabisa washatebua.
wanasema kitumbua ameingiza mchanga.
wameingiza zaidi ya kitumbuo mchanga, yani wametuchafulia gazeti letu kwenye front page kabisa.
Maanake tulikuwa tunatangaza leo sisi vibaya mno, angalau basi
Yani leo tulitakiwa tukabidhiwe kombe hapa, kwa sababu huyu ndiye alikuwa, unajua bila kumpiga mtani bado anakuwa mambo hayanogi.
Unatembea unatembelea wapi wewe?
sherehe yote washatibua
Yanga wanasema leo ni tarehe 8, siku ya wanawake duniani, kwamba wamekuja kumchukua rasmi mke wao.
Mwezi mzima kwanza huna amani. Unatoka hapo unaenda kulala sasa hivi.
Zile sare ambazo ulikuwa unaziulizia
Utaenda wapi kutembea?
Unajua
ndio leo sasa wamemchukua mke wao. Labda wewe unazungumziaje?
mimi nasema naomba tuwaheshimu wanawake duniani kwa sababu mama ni nguzo katika dunia, ushaelewa?
Natamani kama wewe na nguo ziada uvuo utie kwenye begi. Yaani hapa na
Siku ya wanawake duniani iko peke yake na upande wa dabi uko peke yake. Sitaki kuingia kwenye mambo ya wanawake duniani. Hiyo ni siku ya kufurahi kwa wanawake. Kwa hiyo sisi sio kwamba ni wanawake Simba. Hii ni dabi na ilipa mke wao sisi.
Mke wao, wao wanasema mke wao. Ndio maana wameoa leo.
Waulize mara ya mwisho kumfunga Simba ilikuwa lini? Mara yao ya mwisho kumfunga Simba ilikuwa lini?
mwaka 2016.
2000 na ngapi? 2016. Mpaka sasa hivi miaka mingapi? Kwa hiyo ina maana hata leo mimi mwenyewe sikupenda tupate haya mambo ya sare sare. Hivi vijola sijui kanga sijui hatutaki.
Sasa nini?
Wao wafurahi tu. Na ni siku ya wanawake duniani na wao wafurahi, ni siku yao leo tena wafurahi.
Riziki yao Mungu kapa.